Hii ni Fumo 255 na hapa tunakupa dondoo za michezo na burudani. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, na kubwa ni kikosi cha Simba Sports Club kimejitupa uwanjani usiku huu wa leo kumenyana na timu ya Al Adala FC katika mchezo wa kirafiki huko Ismailia nchini Misri. Mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza, Simba Sports Club walikuwa wameshawachafya vibaya mno timu hiyo ya Al Adala ya kutoka nchini Saudi Arabia kwa jumla magoli 2-0. Steven Mukwala dakika 9 pekee zilimtosha kuandika goli lake la kwanza, wakati Joshua Mutale dakika ya 32 akiiandikia Simba goli la pili katika mchezo huo wa kirafiki. Kumbuka mchezo huo ni mchezo wa tatu kwa Simba Sports Club ambao wapo huko nchini Misri katika jiji la Ismailia kujiandaa na pre-season kwa ajili ya msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara na michuano mingine ikiwemo ya Kafu. Lakini kumbuka pia katika mchezo huo hii leo utakuwa ni mchezo wa mwisho kwa Simba katika michezo waliokusudia kwenda kucheza huko Ismailia nchini Misri, ambapo wamekita kambi baada ya mchezo wa hapo jana dhidi ya Telecom Egypt kuibuka na ushindi wa goli 2-1, huku mchezo wa awali dhidi ya Canal Sports Club wakiondoka na ushindi mnono wa magoli 3-0. Mechi hiyo imepigwa katika uwanja wa New Suez Canal ni watatu kama nilivyokujuza hapo, na Simba sasa hawana cha ziada zaidi ni kufungasha virago sasa na kurejea nchini muda wowote ule kuanzia sasa kuelekea katika tamasha lao la siku ya Simba ama Simba Day, tamasha ambalo litafanyika tarehe 3 ya mwezi wa 8. Baada ya tamasha hilo, Simba Sports Club watajiandaa sasa na mchezo dhidi ya watani wao Young Sports Club, mchezo wa ngao ya jamii utakaopigwa tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka huu 2024 katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa namna kikosi cha Simba hii leo kilivyocheza na kikosi jinsi kilivyopangwa, bila shaka huenda hiki kikawa ndo kikosi cha kwanza sasa cha kocha huyu Fadlu Davids, ambapo atamenyana na Young Africans. Kikosi hiko ambacho kimesheheni mastaa ambao tunawajua ni maarufu, wengine walikuwepo katika kipindi cha kocha waliyepita, ni pamoja na golikipa Salim Kapombe, Shomari Hussein Shabalala kama kapteni, lakini yupo Che Malone Fondoh katika kikosi hicho na Ngoma katika kikosi hiko, wakati Mutale, Jean Ahoua, Balua na Mukwala wakiwa kama ni miongoni mwa wachezaji ama wapya ndani ya kikosi. Idadi kubwa ya kikosi cha wachezaji waliocheza hii leo ni wazi sasa kwamba hiki huenda kikawa ndo kikosi kitakachokabiliana na Young Africans siku ya tarehe 8. Golikipa ni Salum, wakati Shomari Kapombe, huku beki mwingine ni Hussein Shabalala, Chamo, Che Malone Fondoh, Mzamiru Yasini, Ngoma, Fabrice Mutale, Jean Ahoua, Balua na Mukwala. Hiko ndo kikosi ambacho kimecheza hii leo, na kumbuka tu benchi walikuwepo tu kama kina Ojefa, Mashaka, Awesu, Kijili, Hussein, Kameta na Fredi. Hao ndo walikuwa benchi. Tupia comment yako hapo na lolote la kusema kuhusiana na mechi hii na namna Young Africans walivyotoka Afrika Kusini huko dhidi ya Kaizer Chiefs kwa magoli 4-0. Lolote tupia comment, like na share.